Kero kwa waandishi wa habari iko kama ifuatavyo. Walikuja waandishi wa habari hapa mwaka jana kama sikosei, waandishi wa ITV na mwingine wa Channel 10, wakajaribu kusema kwamba tueleze yote ambayo tunayapata kutoka kwenye mgodi, matatizo yote tunayokabiliana nayo kule. Tulieleza yote na wakachukua video vizuri, wakaahidi kwenda kuyarekodi. Na pia tulikuwa tumesisitiza kwamba wamewahi kuja waandishi wengine wakachukua habari hizi, lakini hatukuzisikia mahali popote, na wao wakaahidi kwamba sisi ni tofauti na hao. Sasa cha ajabu, wale waandishi baada ya kutuchukua video hapo, wakatoka hapo kwenda mgodini, wakaonyesha viongozi wa mgodi kule, na viongozi wa mgodi kilichofuata sasa ni kutengeneza uadui kati yetu sisi wananchi ambao tunaeleza matatizo ya kijiji na wao, kitu ambacho mpaka leo hii wengine ni wafanyikazi pale na tuna migogoro na viongozi wa pale mpaka muda huu tunavyoongea sasa hivi na mheshimiwa hapa. Sasa kwa waandishi wa habari wa namna hiyo, sisi katika kijiji hiki tumeona kwamba sio vyema kueleza kwa waandishi wa habari tena, kwa sababu sio waaminifu. Hawa waandishi kwa sura tunawafahamu, na nadhani tukiwatafuta hata kupitia mheshimiwa diwani, ndio kwa sababu yeye alihusika kuwaleta, anaweza kuwatambua zaidi.
Hmm?
Mmoja ni wa Channel 10, mmoja wa ITV. Na hawa watu mimi nikutana tena mgodini ana kwa ana.
Na kule wewe unadhani itakuwa ni corrupt?
Ni tayari ile habari haikutangazwa kabisa, haijatangazwa, na tulieleze vitu vyote kwa misingi yote inayotakiwa, na tukiomba kwamba tupatiwe ufumbuzi juu ya swala hilo ili matatizo yaweze kupungua na shughuli za mgodi ziendelee kufanyika vizuri. Kwa sababu malengo yetu sisi sio kwamba kuwachukia uwekezaji, malengo yetu tufanye kazi vizuri na uwekezaji kwa maendeleo na manufaa ya kwetu.
Mhm.
Hivi mheshimiwa, mpaka dakika hii wengine tunaingizwa kwenye matatizo kwenye shughuli zetu kule za mgodini kwa sababu ya taarifa ambazo mnazichukua na kuzipeleka kule. Unaweza kubandikwa kesi ya wizi hata kama hukuhusika. Kwa mfano mimi mheshimiwa, nikwambia kwamba mimi na kesi nilibambikwa swala la wizi, mpaka leo hii ina utata mahakama, lakini sababu ni kwamba tunazungumza sana wanapokuja viongozi na waandishi wa habari kama ninyi ambao wanawapelekea taarifa tena wale pale. Lakini pia pale pia tuna malalamiko juu ya wafanyakazi. Yuko mzee mmoja yule Ashirashi, ni mzee ambaye alianza utafiti toka mwaka 2008 wanaye yule mzee ameenda kufanya kazi pale maabara. Leo yule mzee amemtoa pale kumpeleka huku mgodini. Ni mzee mwenye umri wake na amesaidia sana hii kampuni. Mshahara wanayomlipa na hilo waandishi ambao kama kweli mnalifuatilia, mlifuatilia liko pale wilayani. Salary slip inaonyesha kama anapokea kama shilingi 400,000 na makato kadhaa, lakini mkataba wake umeandikwa mpaka na overtime, hajawahi kupata overtime. Na kipindi anafanya kazi pale maabara alikuwa hapati muda wa kupumzika. Sasa baada ya yeye kumuondoa tu pale maabara kumpeleka kule kwenye crash ambako vumbi kubwa inapatikana kule, kwa afya mzee kama yule anapelekwa tena kule mgodini akafanya kazi ngumu, ni kuhatarisha maisha yake mtu ambaye.